Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini?
Yes.
Hebu nione leta.
Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia?
Na si unashindaga nayo.
Huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis. Ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Hapana.
Nipatie. Tumtoe.
Toroke, unasikia? Fanya hivyo toroke. Chunga usinipeleke kwa maji, weka hapo. Weka hapo. Ai. Hebu mrudishe.
Hebu kuja hapa.
Songa naye upande huu. Songa naye huku. Songa naye huku haraka.
Kwani wewe madam ni nini wewe?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ni nini unazunguka hapo? Umekuja kuogelea ama kuangalia nini?
Nini tunatafuta sasa? Si ungetuambia nini tunatafuta?
Unajaribu kuepa?
Tafuta tu mabonsi za watu huyu.
Kwani uliweka wapi?
Tunaziwekaga kwa hii mto wa madamu.
Hapa hakuna kitu wewe.
Tunaziwekaga hapa boss.
Wapi?
Hapa ndio boss yetu
Wewe ongea kitu inaeleweka.
Hebu kuja huku tuambie mahali unaziwekanga. Kuja.
Kwani unatupotezea wakati wewe?
Uonyeshe mahali tunawekanga.
Huku kando kando.
Wapi?
Huku kando kando. Huku hivi kando kando.
Hakuna kitu.
Sasa wewe unafanya watu kazi gani wewe?
Kwani wewe Hiyo kwani umevuta bangi wewe?
Unajua usinipotezee time.
Bangi ya bande.
Ni nini?
Kwa hii river ndio
Hebu leta hiyo jamaa kwanza tumnyoroshe vizuri.
Siwezi kumbuka ni wapi specifically.
Na unafanyisha watu kazi gani?
Tunakujaga la giza madam.
Angalia, niambie mahali ziko basi.
Tunakujaga la giza boss.
Basi uniambie mahali
Wewe usifanye niingie hapo ndani, fanya haraka.
Kumbuka juu
Usifanye nikaingia hapo ndani ya maji.
So unafikiria hatuwezi ingia huko ndani, si ndio?
Shughulika haraka.
Maka sebu ndo uangalilie pale hivi.
Unajua mimi sijui kusema.
Ati hujui kusema. Sasa mnaambia yule mwingine aingie na hajui kusema.
Kwani alivyoziwa kuingia kwa maji?
Na usikuwa umekuja kutufanyisha vitu zenye hakuna hapa. Usikuwa umekuja kuoga hapa alafu natuambia tumekuja kututafutia. Ndio nakwambia usikuwa umekuja kuoga hapa ndani. Nasikia?
Sasa wewe jamaa, unaenda wapi? Nini?
Haya, vuka basi. Vuka. Kama hujui kuswim tokea. Si afisa huyu atokee.
Wewe mzito. Wewe hebu kuja hapa huyo, kuja mawa nyuma huyo. Kuja. Ni nini inaendelea hapo?
Wewe.
Nini? Nipatie. Nipatie. Tumtoe.
Toa hapa haraka.
Toa yeye.
Wewe saidia huyo bana.
Toa huyo ndani hapo ndani. Kuja saidia hapa atoke hapo.
Toka.
Saidia huyo atoke.
Leta mkono. Leta mkono kata.
Toa yeye hapa ndani. Unajua hiyo vitu wengi.
Onyesha boss. Mwambie mziko. Iko wapi?
Mbona tufanyishe kazi yenye hakuna hapo?
Kuonyesha mabiziko.
Faida, usimuguze.
Na usimuume. Unanijua?
Hebu tulia.
Songesha yeye huko.
Hata huyu anaitwa Mambo. Sawa. Na uchunge mishege, tumubebe hivi juu ya mishege.
Songesha yeye upande ule mwingine.
Hapo mpeleke pale mahali hakuna hizo nini.
Na wewe utoke hapa, rudi hapa, rudi hapa, rudi hapo, fanya hivyo utoroke. Fanya hivyo utoroke. Wewe fanya hivyo utoroke. Unasikia? Fanya hivyo utoroke. Chunga usinipeleke kwa maji. Weka yeye hapo. Weka hapo.
Ah, maana hebu tulia.
Wewe kuja hapa, kuja hapa. Mbona unatufanyisha kazi hakuna?
Mwekeni hapo.
Unajua kuna toka.
Toka hapo ndani, toka hapo ndani ukuje.
Afande, ni penye tunakujaga la giza.
Toka kwa hiyo maji.
Si utoke ukuje.
Marcus.
Tunakujaga la giza afande.
Toka kwa hiyo maji.
Toka ukuje hapa, si ukuje hapa. Kuja hapa.
Toka kwa hiyo maji.
Marcus.
Ngoja ngoja.
Kuja hapa. Rudi hivi.
Koja.
Usimfinye. Usimfinye.
Mbona unafanyia vitu zenye hakuna?
Mbona unatufanyisha kazi
Afande, tunakujaga la giza.
Mbona unafanya vitu zenye hakuna? Eh?
Tunakujaga la giza.
Mbona unatufanyisha kazi ujinga wewe?
Mbona unafanya vitu zenye hakuna wewe? Unasikia? Wacha kucheza na sisi.
Tunakujaga la giza afande.
Mbona unafanya vitu zenye hakuna?
Ona sasa, ona.
Mbona unatudanganya?
Tunakujaga la giza.
Unadanganya nani?
Tunakujaga la giza afande.
Unadanganya nani?
Unaona hapa kuna rika yako.
Uko sawa?
Sijadanganya hapana.
Unaona hapa kuna rika yako.
Kwa nini unachitezea hivyo?
Sijadanganya ofisa.
Sasa hii ni kazi gani?
Unataka mwingine akufia kwa maji kwa sababu yako?
Oh, usiguze hiyo huyo mtu hivyo.
Ofisa, sijadanganya.
Unataka mwingine akufia kwa maji?
Sijadanganya, ni ukweli, niko ito mto.
Afande mimi huyu mtu mimi afande mimi sijui.
Sijadanganya mkubwa. Niko
Aki huyu jamaa anatufanyisha kazi gani? Hii ni kazi gani hii?
Na wewe kama ulikuwa juu kuogelea kwa maji alikuwa
madam, sijadanganya, niko
Eh, mbona uliingia kwa maji bila kujua kuogelea?
anaingia ndani ya nini?
Tuingie tuonyeshe hizo vitu.
Hiyo utanifanyia kazi ya ufala wewe.
sijadanganya, niko ito urize.
Hebu harakisha bana.
Na nyinyi tokeni hapa, toka hapa, soka msoge huko. Ni nini mnakuja hapa? Soka huko.
Wewe na wewe kwani hujui kuogelea wewe?
Toka hapa mwende huko.
Unaingia ingia hapo. Eh?
Toka hapa, nimewaambia mmekuja hapa kufanya kazi. Tusimameni huko na hizo vitu zenyu.
Eh? Na kwani wewe ni mtoto mdogo mpaka uambiwe kama
Wewe hebu harakisha bana, acha kutupotezea wakati. Wewe na wewe nani alikwambia ingie kwa maji kama hujui kuogelea?
We, sasa huyo jamaa si anangepeleka hospitali ama?
Unaona ile madhara ungetuletea hapa sasa hivi? Eh?
Huyo ataamuka?
Hii ni kama analikava kidogo kidogo.
Ofisa.
Hmm?
Kuna kitu hapa.
Ah, usiguse, usiguse. Kabisa.
Tumweke huyu jamaa pingu huyo.
We, hebu amuka.
huyu hawezi toroka.
Huyu muuaji huyu.
Hawezi toroka huyu.
Uko sawa? Sawa, amuka. Amuka please. Amuka.
Usiguse hiyo kitu na mikono.
Amuka, keti hapa. Keti hapa. Uko sawa? Mhm. Samaji unafaa unachunga bana. Kama hujui kuogelea unaacha kuingia ndani ya maji.
Ni kazi na peago.
Toka kwa maji.
Ni kazi na peago ofisa.
Toka kwa maji.
Ni kazi na peago ofisa.
Ni kazi gani unafanyisha watu wewe?
Ni kazi na peago ofisa.
Kazi gani? Unaona hiyo hii kazi unaona iko mzuri sana.
Madam, ni kazi na peago.
Toka kwa maji, simama huku.
Eh?
Si utoke kwa maji.
Wewe enda huko.
Enda uone kazi yako, mjinga wewe. Twende huko.
Nyinyi na nyinyi nikiwapata nyinyi. Hizo vitu zenu hizo. Sasa hii ni kazi gani shwari?
Ni kazi gani mnafanya? Simama hapa tuangalie vitu zenye wanataka kutoa hapo ndani. Simama hapa, unataka kunipaka maji? Simama hapa. Wewe usikii? Kaa chini hata. Ama simama angalia hiyo kitu wanafanya hapo.
Hapa nimesikia, nimeona kitu hapa, nimesikia kitu nimeshika.
Usiguze na mikono mitupu.
Wewe unasikia uko sawa wewe?
Marcus ameamka. Marcus. Usiingie kwa maji.
Ofisa, mimi ni kazi na peago. Hata mkipata kitu hapa si mimi, mimi job na pigaiwago. Ila peago job.
Kuna kitu umeangalia hapa nani umeona? Wewe Samata?
Ngoja.
Wewe tulia. Tulia. Tulia.
Kuna kitu nimesikia hapa.
Nini hiyo? Umesikia nini?
Madam, hata mkipata kitu mimi ni job tu na peago.
Wewe.
Kai.
Huyo anaenda kwa maji nini wewe? Wewe. Nani, hebu saidia hapa nani? Wewe unajitupa kwa maji kwa nini?
Wewe nani amekwambia urushe kwa maji?
Rudisha yeye huku. Rudisha yeye huku. Ai. Hebu mrudishe.
Hebu kuja hapa.
Songa naye upande huu. Songa naye huku.
Leta mkono.
Songa naye huku haraka.
Kwani wewe madam ni nini wewe?
Wewe kichwa chako ni mzuri wewe. Ha? Ama unataka
Ndio nilikwambia nani Samarita urudishe huyu mtu nyumbani. Si nilikwambia huyu mtu aende nyumbani.
Sasa jamaa ni kazi gani?
Kaa huko madam, kaa pale. Wewe kaa huko. Hebu kaa huko. Madam enda kaa naye huko. Madam, chukua yeye enda mkae naye huko. Kaa naye huko pande ule mwingine.
wewe na wewe.
Wewe jamaa wewe.
Madam wacha mambo uko nayo. Kaa hapo.
Wewe ndio kaka, nilikwambia nini?
Kaa naye huko, kaa naye hii side. Kaa naye huko.
Hebu tulia.
Kaa naye hapa, kaa naye hapa hivi. Kaa huku. Kaa huku, kaa huku.
Hebu tulia hapa.
Tulia hapo.
Waji na tutadili na wewe.
Ni kazi na peago.
Tutadili na wewe.
Ofisa, ni kazi na peago.
Mbona unajirusha kwa maji?
Wewe ni aje bana? Wewe unakaa huko? Wewe si wa huko? Hakuna mtu kama unamjua? Huyo unamjua? Hujai muona? Sawa, pita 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 pita.
Sasa wewe madam, mbona unajirusha huko kwa maji?
Pita pita.
Mtoto wangu. Sasa tulie tuone kama hiyo ni ya mtoto wako.
Hakuna ingine umepata hapo?
Mbona unaharakisha mambo hivyo? Utasaidika aje madam?
Unajua imagine moving.
Uko na kiherehere?
Ofisa, si ungeingia unisaidie.
Wewe shughulika hapo, ingia hapo ndani tafadhali. Ingia hapo, angalia kama kuna kitu kingine utapata hapo. Afande, hebu kuja kidogo. Wacha huyo asimame hapa, akitaka kutoroka atoroke.
Nijaribu atoroke nimuonyeshe.
Sasa unaona venye inaonekana.
Wewe madam.
Sijui kama huyu jamaa anatuchezea akili.
Eh? Sasa wewe nakwambia utulie.
Sijui kama kuna nini hapa, kwa sababu sasa hii kazi tunafanya si hiyo kazi yenye tunafaa hata kufanya.
Eh? Sasa ndio umeona mimi, unajua nji wako hapo.
Sisi tulikuwa kutafuta watoto na bunduki.
Eh? Si ungetulia tu.
So unajua mimi naona kama tunaingilia kazi nyingine hapo.
Sasa hebu ona.
Hata mimi afande
Wewe Samaritan, kama hakuna kitu amana tunafanya hapo, unajua kazi gani tunafaa kufanya?
Eh?
Si mambo ya kutafuta mifupa. Mimi unajua tunatafuta nani? Tunatafuta watoto.
Usijaribu Sasa afisa, huyu anasumbua sana huyu.
Madam, nilikwambia urudishe, nilikwambia urudishe nyumbani.
Ama tuachane na hii kazi.
Si nilikwambia urudishe nyumbani?
Sasa tulia hapa.
unataka kurudi kwa maji?
Hebu kuja ukae hapa.
Eh?
So
Hapo simama hapa, mtoto wako anakuja.
madam, mimi kuletewa nililetewa ofisi.
Kwa hivyo wewe kazi ni kuletea watoto
Wewe na wewe chunga usije ukaenda na maji bana. Shika tu toka nayo hapo. Hii hata ni bonzi ya mtu kweli bana.
Hii ni ya mtu kweli shwari.
Sioni. Hizi ni za watu kweli, hizi bonzi kubwa kubwa wewe.
Hizi ni za mtu kweli?
Hizi ni za watu kweli?
Hmm? Hmm?
Hii haiwezi kuwa bonzi.
Kuja tuambie kama hizi
Hizi si bonzi za mtu. Hizi
Hebu kwanza kuja uongee
ni
ni za mtu ama ni za
vizuri.
nini wewe?
ng'ombe bana?
Hizi ni nini?
Hizi ni bonzi za mtu.
Za wale watu tunasiletaga.
Wacha kukua muongo. Hizi ni bonzi za mtu wewe. Nakuuliza hizi ni bonzi za mtu.
Ni za wale
Hizi ni
Na unajua
watu.
za watu, hizi ni za mtu.
majina zao? Eh? Unajua majina? Moja ni nani?
Moja aliwaitagwa Kate au kijana kahuyu kanaitwa Derek.
Tulia kwa manda.
Wewe unataka kutoroka, si ndio? Unataka kutoroka?
Na ofisi. Adamu mimi hawa watoto
Samaritan.
Nitafute zingine.
Hebu kuja kidogo. Samaritan. Samaritan, hebu weka hizo vitu chini, weka chini tafadhali, kuja. Kuja tafadhali.
Tulia ndani.
Kuja.
Ile kazi unafanyisha watu wewe.
Samaritan.
Ona.
Tulia kidogo.
Ona.
Naelewa
sikutaka kwangu ofisa,
Ona.
mimi sikulaumu.
Kwa hivyo wewe
sikutaka kwangu.
Naona uko na effort ya
Wewe jamaa wewe,
kama ni mtoto wako,
kuonyesha
kichwa chako ni mzuri.
Biashara,
kama ni mtoto wako
kazi unafanya, lakini
Eh?
umemwona
acha
biashara,
hivi,
nikuelezee. Kazi unafanya si kwamba unafanya vibaya.
Biashara gani?
biashara.
Na ninaona uko na bidii.
Mbona mwingine anaumia hapa juu yako?
Lakini kuna kitu moja ambayo nataka uelewe.
Hebu kwanza shikeni hizi.
Adamu, hii ni biashara tumeishi
Kazi yenye tumetumwa
Chukueni hiyo.
kufanya miaka mingi,
kufanya na kazi yenye tunaingilia sasa, naona kama tunafanya vitu hazieleweki, kwa
Kwa hivyo hatujaanza saa hii
tuko na almost 3 years tukipiga hii
sababu sikatai,
Na wengine wako
shughuli.
tunatafuta watoto, si ndio?
wapi?
ikiwa watoto wa watu.
Na nimepata mifupa.
Ni sawa, nisikize.
Unaona hiyo wako?
Tunatafuta watoto, ni
Hizi ni mifupa za watu.
Eh?
sawa. Kitu cha kwanza tuko na mahawa maafisa na
Unamfanyia venye umekuwa kufanyia wengine.
Madamu, sio mtoto wangu, mtoto
unaona wana ubaya sana na mambo na
Hata wewe
wangu hata ndio amefanya,
kamera. La pili, unaona sasa vitu zenye
ufeel venye huyu mama ana feel.
mtoto wangu ndio amefanya niingilie biashara apate riziki.
tunafanya, unaona? Na mimi saa hizi niko kwa hatari, nimetumwa kutafuta bunduki, nimetumwa kutafuta
Kwani wenye ulikuwa unafanyia hivyo si watoto wa mama wazazi wengine?
Madamu, ni biashara.
mtoto. So ninaona ikiwa ni kitu kingine, kwa sababu huyu jamaa alisema
Biashara na watoto wenyewe.
Hapana madamu,
kuna watoto wako mahali
Eh?
hapana madamu, hapana,
na wale majambazi, na hao ndio watu wenye
Nani anajaribu kuambia hivyo?
hapana.
wanafaa watutafutie bunduki na watutafutie nini. So tukiendelea ku waste time hapa, ni sawa, umepata evidence, tuna sawa, tunaweza kuitumia kwa uchunguzi, lakini kitu cha maana hatuwezi kuwa tunatafuta ndani ya maji masaa yote, ni kama tunafanya drama hapa na hatuoni kitu tunaangalia hapa.
Eh. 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 Nyewe watu hawana huruma.
Watu wana.
Hmm?
Tunatafuta watoto na saa hizi sasa kitu kubwa sana tunatafuta saa hizi chenye kinaleta shida, tunatafuta bunduki.
Yaani hapa ndo ubinadamu umetufikisha.
Okay.
Nasikia?
Kai, nimeacha simu yangu kwa maji, simu yangu imeingia kwa maji.
So huyu jamaa,
Sasa silikwambia utoe simu kwa maji wewe.
Imeingia kwa maji.
Hiyo kwa maji hiyo ukitoka gari kimeenda.
na wewe si nilikwambia usiingie na vitu zenye zingine?
Imeingia kwa maji simu yangu.
Na si nilikwambia usiweke vitu kwa utoe vitu kwa mfuko.
Sasa una expect hii ikuwe sawa?
Sasa umefanya nini?
Ofisa, unajua mimi sikuwa nakumbuka, mliniambia tu imeingia kwa maji.
Nilikuelezea pale nikakwambia kila kitu peana. Si nilikwambia hivyo, nikakwambia kila kitu peana. Wewe mkubwa, unataka kupita? Sawa, wewe pita, wewe hakuna shida, wewe pita. Wewe mzee, pita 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 pita.
Sasa nimeingia kwa simu yangu imeingia kwa maji juu ya ujinga unanifanyisha hapa.
Nyinyi watu wa huko? Mnakaa huko? Eh? Okay.
Unaniambia hizo itaninunulia phone?
Murumini.
Hmm?
Huyu, hebu kuja.
Hmm?
Samsung Galaxy wewe utaninunulia, unajua ni pesa ngapi?
Jaribu kukaribia huyo jamaa.
Na wewe nilikuambia utoe vitu zako upeleke huko.
Mimi sasa mlikuwa mnaniharakisha mnaniambia niingie kwa maji.
Sasa nilikuelezea peana vitu zako zote.
Mimi nimekaa nikaona huyu
Sasa unaingia kwa simu na simu kwa maji.
Maka hebu vaa nguo.
mwanamke
Mm.
Hao wanasema
atatuletea shida.
Kabisa.
Atatuletea shida.
tusirekodi kitu yote. Unaona mimi ndio nimeingia
Mhm.
So mimi naona
nikapata hizi mifupa hizi.
Mhm.
Wewe
tumtoe hapa.
Mm.
ningemwambia muingie hapa mungeingia.
Tumtoe hapa kwa investigation.
Samaritan, wacha
Mm.
Arudi kule kwa watu wa media kule akatokee.
nikwambie, mimi hii si kazi nafaa kufanya, unaona? Wewe tumeangalia vitu zingine, wewe unanipea
Mm. Enyewe ni ukweli.
Tunaona mimi nimeona kuna shida mingi sana huyu
kazi nyingine, unasikia?
Kabisa.
Mimi nilikwambia vitu
mwanamke.
Naona ile madhara alikuwa
zako peana pale zote, lakini ni nini unajaribu
Unaona ujinga
anatutetea hapa saa
kufanya?
anajaribu kutufanyisha hapa?
hizi. Yaani? Eh?
So mimi naona atoke hapa arudi kule.
Mm.
Unaonaje wewe?
Akae mbali.
Maka
Officer,
Akae mbali.
ngoja nikutafutie simu.
Exactly.
Arudi kwa watu wa media, si ndio?
afande, afande.
Tufanye hivyo zaidi. Mm.
Hebu tuone, kuja kidogo. Sasa sijui tutafanya aje.
Mm.
Unajua kwa ofisi kile tumetumwa ni kutafuta watoto na wale majambazi.
Mm.
So hizi yes ni evidence kwa sababu nayo tumepata vitu kama hizi, lazima zitahifadhiwa, zifanye nini? Ziende station.
Mm.
Lakini ukumbuke kitu ya maana, tunatafuta jambazi na tunatafuta nini?
Sawa.
Tumetafuta ile bunduki. So haitakuwa na maana tuingilie.
Mm.
Huyu jamaa anafanya nini hapa ndani? Sio atakufia hapa ndani.
Sasa ni nini?
Hiyo simu imepotea hivyo.
Sasa we maji inapita inaenda. Hiyo masaa yote ndio unakumbuka simu imepotea, utapata simu saa hii. Na hata ukipata itakuwa simu sio imeshakunywa maji bwana.
Sasa nyinyi mtanilipia simu ofisa.
Mimi
Na ninyi mmeniambia nini?
Nani alikwambia uingie huko?
Ah.
Si ulikuwa unasaidia?
sasa kile kitu tutafanya, hizi zifungwe kwa sababu ya evidence.
Sasa simu yangu imepotea hivyo.
Wewe huyu anaitwa Marcus, we kijana
Madam, hebu.
Maka kuja vaa nguo.
kuja hapa. Tafuta kitu yenye utaweka hizi vitu kwa
Madam, hebu kuja twende ile side.
Ah, huyu hafanyi
sababu ya nipatie ya gloves.
Hebu.
kazi yote. Huyu mfanyi kazi wangu.
Hiyo nguo yake iko wapi?
Nani hautanionyesha kitu kufanya?
Kama mimi nafanya wacha nifanye basi.
Basi toka hapa enda, toka hapa enda.
Huyu ameingia kwa maji akakunywa alafu mnanini?
Toka hapa enda, toka hapa enda, toka. Toka uende.
Acha nitoe huyu madam hapo.
Toka uende kabisa.
Hapo angalia asitoroke.
Toka, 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 toka.
Hebu tuweke matope na usiingie tena.
Toka uende.
Hebu enda ukae pale.
Madam, madam, madam.
Kama unangojea kwa gari ukunywa maji saa hii.
Hebu kaa hapo.
Hello madam.
Huku unaenda wapi shehe?
Madam.
Chukua nini, tafuta gloves zingine ukuje tuweke hizi kwa sababu ya evidence hizi nini. Hii ni X-speed. Sasa unasikia?
Na afande, hii ni kazi mbaya.
Hii ni kazi nyingine mbaya sana. Although mimi nashuku hizi mifupa sifikiri kama zinaweza kuwa za binadamu.
Sasa hizo nguruwe ziko wapi?
Inakaa kama za wanyama.
Kwanza na watoto, na hizi ni vitu za wanyama, hizi sidhani. Lakini kwa sababu zimetoka kwa maji, itabidi tubebe tu.
Samaritan.
Unajua mimi nimeingia kwa maji.
Wewe kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. We, Samaritan. Madam, hebu kuja kidogo.
Hmm? Wewe hebu tulia hapo usituletee madhara hapo.
Nataka tuone vile tutapata
Sasa viatu zangu nimeacha.
Wewe unajali kuhusu viatu sahihi?
nini?
Uko na kesi ya mauaji, unajali kuhusu
Vile tutapata karatasi,
Hmm?
viatu?
vile tutapata karatasi tuweke ndani hizi nini? Hizi tuweke kitu hii tuweke ndani kwa sababu hii sawa itatusaidia
Okay.
Madam sema mngenisaidia, madam ofisa mngenisaidia na viatu niliviacha huko kwa
kwa uchunguzi pia.
Sikie mjinga.
Kanyanga hivyo hata huna haya.
Umewacha wapi viatu?
huko
Kwa mto ndani ama nje?
huko.
Si kama ni nje enda chukua, si uende uchukue.
Baba nataka toroke.
Siacha atoroke, tuko hapa tumemruhusu atoroke.
Haya, kanyanga makubwa.
Tumekuruhusu utoroke, enda toroka.
Kanyaga kubwa kubwa na uchangamke wewe.
Na utoroke, kama wewe ni mwanaume utoroke. Tumekuruhusu chukua utoroke. Wewe chukua utoroke kama unajua kutoroka.
Maka, oga hapo, sio hiyo matope.
Sasa unasikia?
Umekunywa hii maji?
Sasa hii itabidi tuifunge, tuipeleke station.
Umekuingia kwa mwili. Unasikiaje? Tumalize twende hospitali.
Lakini unajua sababu ya wakubwa wametutuma bunduki, so hii hata unajua tukiwapelekea sasa hii hata ndani kama wataelewa nini tunawaambia.
Mhm. Mhm. Okay.
Samaritan, iko hivi, eh? Wewe nafikiria unanielewa vizuri. Sisi tumetuma mambo mengine, sawa? Wewe tumetuma mambo mengine, so tulikuwa tunaona hii tutaifunga kwa sababu ya kupeleka station. Hii itakusaidia kufanya uchunguzi.
Niwekee wapi?
Tutafute karatasi kama kuna mahali popote tunaweza pata kitu ifungwe,
Marcus, tafutie karatasi.
sababu hizi sasa naona ni vitu zingine hatujui ni nini, unaona?
Na si nilitoa tatu. Ama ingine ilirudi kama.
Sasa hatuwezi jua, si nyinyi ndio mlikuwa mnaruka hapo kwa maji. Nataka tufanye hivi, tuone venye tutafanya juu hawa wakaidi. Wewe umesema hawa majamaa tutawapata saa hii, si ndio?
Masaa yao ndio imefika ofisa hapa huko juu kwa magumu.
Na utuharakishie masaa.
Kwa mgumu.
Huko juu kwa magumu. Hii ndio masaa tunapata laga.
Na hiyo mugumo iko wapi?
Hii ni mfupa ya mtu.
Iko huko juu bada.
Tafuta kitu weka hapo ndani.
Binadamu. Ni binadamu hii.
Weka hapo ndani. Hata hakuna mask mnaangalia hizo vitu si vizuri.
Usishike Marcus. Mimi niko na gloves eh.
Wacha kushika na mkono.
Mimi naweza shika, niko na gloves.
So,
Huko juu bada.
Kwa hivyo sasa tutaondoka.
Pia nimekwambia utulie. Unaenda wapi?
Madam sir, nataka tu kukaa na nyinyi hapa.
Rudi huko. Rudi huko.
Nataka kukaa hapa. Please madam.
Ataanguka kwa maji, mwache akaa hapa.
Si utoke hapo kuja simama huku.
Hebu simama hapa.
Enda huko.
Si, tafadhali.
Rudi huko tafadhali.
Tafadhali.
Ni nini unajificha kwangu nini?
Unaona ile mambo unafanya hapa?
Hapana madam, wewe hata
Jamaa nani
Sasa utasaidika aje wewe?
ujijali. Wewe hujipendi wewe.
Marcus, oga, oga jicha nini?
Rudi huko.
Na sijui utoke uende kwa gari.
Hebu chunga usianguke kwa maji.
Wewe hata hujipendi wewe. Unataka kujua.
We, huyo madamu aende nyumbani. Wewe unaitwa nani, Marcus ama ni nani huyo? Wewe na huyo madamu endeni. Chukua huyo madamu mpeleke muende.
Hata mimi niishie.
Wewe mpeleke, hata ukitaka unaweza enda.
Wewe unaishia wapi?
Kwani nini unataka wewe enda. Wewe chukua yeye muende. Chukua yeye muende. Sawa. Sasa afisa, afande, hebu tufanye hivi
Hmm?
Shikeni.
tuondoke. Wewe beba hizo vitu.
Tunashika aje bila gloves?
Nipe shati.
Beba hizo vitu. Wewe twende.
Wacha nichukue shati.
Sasa lakini nilikwambia hao watu kuwapata bado ni noma.
Wewe wacha kuniambia mambo ya noma.
Pia mimi nitakuwa
Ndio nakwambia wacha kutuambia mambo ya noma.
Sasa unaongea nini? Unafaa kuwa umenyamazisha hiyo mdomo.
So uko na sisi ni nini unaongea?
Sawa, watu kuna siri moja tunakuwaga tumekula kiapo.
Hiyo mtakula wenyewe huko. Sisi hatutaki kujua mambo yenye unaongea. Hebu toka kwa watu wapite, unasimama aje huko?
Ndo na mama Deni.
Yes, habari yako.
Enda mtajua venye nini.
Yeah.
Uko na funguo za gari, sasa ushughulike. Wacha mimi tutafanya hii kesi. Huwezi kunywa maji bure.
Hebu tembea twende.
Ofisa, hao watu nakwambia kuwapata ni noma. Mimi nawajua.
Wacha wewe umesema unatupeleka mahali wako, unasema kutupata ni noma.
Sasa huyu jamaa atufanyisha kazi gani wewe?
So wewe umesema unajua mahali wako.
Sasa unaenda wapi?
Nitawapeleka.
Sasa tena kutupeleka ni noma ni namna gani unasema ni noma?
Nitawapeleka basi. Nitawapeleka madam.
Wewe umesema tu unajua mahali wako. Yes sir.
Nitawapeleka madam ofisa.
Afande huyu mimi naona ni time ananunua atupoteze.
Nitawapeleka.
Si ndio?
Ndio hiyo, ni kama nataka ifike hiyo time waende.
Huyu wewe
Wacha nikwambie tukiwakosa ni wewe tunaua. Wacha nikwambie sasa. Si umesema unajua penye wako.
Nitawapeleka.
Tukiwakosa ni wewe tunaua. Kwanza hata ni wewe ndio ulifanya bunduki iende. Kwa hivyo tukiwakosa ni wewe tunadili na wewe.
Kwanza hiyo bunduki tunaindaisha sana.
Hebu tuende, tembea haraka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,